Mambo vipi mtazamaji wangu wa Bongo Fasta, karibu sana, na leo ni siku nyingine tena tumekutana kwenye More Info na More Stories kuhusiana na vitu mbalimbali vinavyokuhusu. Cha msingi ni kusubscribe na kuweza kuungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa wanasema ngoma ikivuma mwishowe hupasuka, na tumekuwa tukishuhudia watu wengi wanapokuwa wanapata mafanikio wanaanza kubadilika na kuwa na tabia ambazo hawakuwa nazo mara ya kwanza. Sasa hii pia imeweza kutokea kwa msanii Harmonize ambaye ametamba sana kwa mwaka 2018 na mwaka huu 2019 ameuanza vizuri kabisa, lakini kumezuka skendo mpya ambayo sasa naona inaonyesha jinsi gani mafanikio yamemlevya Harmonize. Kama unafahamu kwamba Harmonize ana meneja wake tofauti na meneja ambao wako pale WCB. Kila msanii ambaye yuko chini ya lebo ya WCB lakini ana meneja wake peke yake, kama ambavyo Diamond ana meneja wake wakina Salam na kina Babu Tale, vivyo hivyo Harmonize ana meneja wake ambaye alikuwa anashirikiana naye kwenye kazi mbalimbali. Meneja wake huyo hapa anaitwa Vincent Joseph, lakini kwa jina ambalo watu wengi sana wanamfahamu anaitwa Mr. Puaz. Na kama utakuwa ni mfuatiliaji wa picha za Harmonize utakuwa ushai kumuona mara nyingi sana kwenye picha wanakuwa wanapiga pamoja na vitu kama hivyo, Harmonize akimsifia na vitu kama hivyo. Sasa habari mbaya ni kwamba siku ya jana tarehe 3 Mr. Puaz aliweza kuachana kabisa kufanya kazi na Harmonize, na alisema kwamba ameshindwa kwa sababu ameshindwa kukubaliana kwenye makubaliano mapya ya mikataba na vitu kama hivyo. Lakini pia Mr. Puaz aliweza kusema kwamba ameacha kufanya kazi na Harmonize kwa sababu hataki wagombane, kutokana na kwamba Harmonize ameanza kuwa na kiburi pamoja na kujisikia sana baada ya kupata mafanikio ya hivi karibuni. Na wote tunafahamu kwamba mwaka 2018 Harmonize ameukimbiza vizuri sana kwa sababu amekuwa na kolabo za kutosha na wasanii mbalimbali wa Afrika, lakini pia wa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo Harmonize kwa mwaka 2018 ameng'aa sana, na kuthibitisha hilo utajiri wake amekuwa akitoa misaada mbalimbali kama Kariakoo na sehemu mbalimbali. Harmonize ameweza kuonekana kama ni nyota iliyong'aa sana kwa mwaka 2018, lakini nyuma ya pazia ndio matokeo yake haya kwamba ameanza kubadilika kiasi kwamba wanashindwa kufanya kazi na meneja wake huyu anaitwa Mr. Puaz. Kutokana na interview ambayo Mr. Puaz aliifanya na mtandao wa habari wa Nairobi News, kwenye blog yao hiyo aliweza kuongea nao na akasema kwamba walipomuuliza kwamba inawezekana kwamba wamepishana kauli kutokana na masuala ya kifedha, Mr. Puaz aliweza kujibu na nukuu, "Hapana, sio swala la hela, sema tumeshindwa kuelewana kikazi kutokana na jeuri na ujeuri na kiburi alichonacho Harmonize. Hivyo nikaona bora tuachane kwa amani, kila mtu afanye kazi yake." Mr. Puaz aliongea hivyo na ripota wa mtandao huo wa Nairobi News. Kwa hiyo unaweza kaona hapa kwamba sasa hivi Harmonize yuko free. Kama unaweza kumsimamia kama meneja wake, unaweza ukadrop pale na ukaweza kuonyesha uwezo wako ukamsimamia, na huwezi jua bwana akafika mbali zaidi. Lakini habari ndio hiyo kwamba Harmonize hafanyi kazi tena na meneja wake huyo anaitwa Vincent Joseph aka Mr. Puaz. So tuendelee kusubiri update zaidi ni nini kitaendelea, lakini kwa sasa hivi update iliyotokea ndio hiyo hapo. So usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia kuweza kutoa kwa maoni yako kuhusiana na kubadilika huku kwa Harmonize kutokana na mujibu wa meneja wake huyo wa zamani Mr. Puaz, lakini pia kuhusiana na Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedio.